Ya mashekhe zangu, ya waalimu zangu ambao kwamba wao wapo hapa chini, Maalim Amri Shaweji almaarufu Maalim Songo, lakini pia kushoto kwangu huku Maalim Ayubu Alfannani. Hawa mimi ni waalimu zangu na ndio wamenilea wao, na bado naendelea kustafidi kwao wao. Tumeambiwa tukumbushane, lakini ukumbusho mwingi wameutoa vijana. Maneno mengi wameyasema vijana kuanzia muda ulipoanzia hili jambo mpaka hivi sasa huyu wa mwisho alivyoweza kulikamilisha hili jambo. Sote ni mashahidi wa hilo, tangu mtu wa kwanza ameanza mpaka huyu mtu wa mwisho, sote sisi ni mashahidi hapa. Kwa hiyo ni jukumu letu kwamba, au ni matarajio yetu kwamba tukishaondoka hapa, basi yale yote ambayo kwamba tuliyoyasikia kutokea mtu wa mwanzo mpaka mtu wa mwisho, tutakuwa ni wenye kuyazingatia na wenye kuyafanyia kazi. Na hiko ndicho kipimo cha kujitambua wewe mwanadamu kama uko sawasawa au hauko sawasawa. Mwenyezi Mungu anatuambia balil insanu ala nafsihi basira. Wewe mwenyewe unajitambua, lakini wapo ambao kwamba mpaka hivi sasa hawajitambui kwamba wao wako kundi gani. Chukua fursa hii leo ukirudi nyumbani, naona minong'ono ni mingi kuliko mzungumzaji. Chukua hii fursa, ukirudi nyumbani jifanyie interview wewe mwenyewe. Chukua daftari lako na peni yako, yaandike mambo matano ambayo kwamba uliyoyasoma katika hadhara ya leo, na ukiweza kuandika zaidi ya mambo matano, basi wewe utakuwa ni bingwa zaidi. Lakini ukiona umechukua peni na daftari, hakuna jambo lolote ambalo kwamba unaweza kuliandika unalolikumbuka kuanzia mtoto wa kwanza aliyosimama mpaka mtoto wa mwisho, tambua ya kwamba wewe ni idiot box. Yaani akili zako hazina akili, una matatizo ya akili, una matatizo ya ubongo. Kipande hiko jitahidi sana kula maparachichi, kwa sababu maparachichi.